So Dakta, mtazamaji popote ulipo, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja siku ya leo ambapo tukiwa tunalidadafua swala zima la uwekezaji katika nyumba za makazi. Je, unafahamu nini kuhusiana na hayo? Ili kutusaidia kutufafanulia na kutudadafulia swala hili ni naye mgeni wetu Lucy Mongolia ambaye pia ni mwakilishi wa sekta ya makazi, nyumba za makazi ambayo inafahamika kama Vaal Real Estate, ambayo atakuwa anatusaidia hayo yote. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook @KBCchannel1, kule mtandao wa X ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Byron Abuli ananisaidia kupeperusha kipindi hii kwa lugha ya ishara. Karibu mtazamaji, moja kwa moja tuingilie swala hili ama mada yetu kuhusiana na uwekezaji katika nyumba za makazi. Karibu sana Lucy kwenye studio zetu.
Asante Khalid, nashukuru.
Kwanza kabisa nataka tu tuangazie ni yapi ambapo yanafa, ama ni yapi ambayo tunafaa kuyazingatia katika mpango wa ujenzi wa nyumba hapa nchini.
Kuanzia mwanzo kuna kwa mfano Vaal Real Estate vile tunavyofanya huwa tunaungana pamoja na wenye ardhi, kwa hiyo hatununui.
Naam. Naam.
Sasa kwa upande huo lazima ufanye utafiti kuhusu hiyo title deed yako, ujue kwamba iko safi, haina kesi, haina deni kwenye benki, alafu kisha ujue kama kuna familia ambayo inaweza leta utetesi katika ownership ya hiyo title deed, unajua, so that mkianza ujenzi isilete issue. Alafu pia kuna kufuatilia sheria kama vile za kaunti ya Nairobi, lazima uende Nairobi County Government wakupe the vidhibitishi vya kufanya huo ujenzi, uende kwenye National Construction Authority wakupe license ya kufanya hiyo construction, uende kwa architect wako wakupatie the go ahead ya kufanya hiyo construction.
Naam.
Kwa hiyo kuna watu kadhaa ambao lazima ama huduma kadhaa lazima utafute kwenye serikali ili uweze kupata the go ahead ya kufanya hiyo construction. Naam.
Kama uliosema kuwa katika mpango wa ujenzi wa nyumba za makazi kama venye mnafanya nyinyi, wale ambao anataka kuanza sasa hivi anataka kwenda kununua ardhi kwanza ndio baadaye aanze ujenzi, ungemshauri vipi?
Naam. Nambari ya kwanza ni kwamba kama kwa mfano Nairobi tuko na ile portal ya ardhi sasa. Ni muhimu sana upate wakili ambaye anaweza kukusaidia kuweza kufanya utafiti kuhusu hiyo title deed. Maanake mara nyingi utapata mtu yuauza shamba ndio, lakini hana vile vidhibitishi, hana barua, hana ruhusa ya kuuza wajua hilo shamba. Kwa mfano unaweza pata mimi nimehama nimekwenda out of the country, tuseme kama America kwa mfano, kisha nimeacha shamba langu, kisha mtu fulani anataka kuuza. Kwa hiyo ni muhimu utafute wakili akusaidie kufanya utafiti kwenye Ardhi Sasa portal ama kwenye Ministry of Lands, kisha uweze kujua kwamba hiyo particular title ambayo unaiangalia iko 100%, yani haina lolote la kuleta utashwishi baada ya miaka kadhaa after ushafanya investment yako, ushajenga, ushanunua, ni muhimu upate wakili ya kuangalilie title deed yako.
Naam. Baada ya kupata ardhi, kutafuta wakili na pia kufanya utafiti fulani, wengi wanajiuliza ama mtazamaji sasa hivi ambaye anakutazama sasa hivi angependa kujua ni uwekezaji upi unafaa wakati huu ambapo kuna teknolojia, kuna masuala mengi ambayo yanatokea.
Naam.
Je, ni nini ungemwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Naam.
Je, uwekezaji upi unafaa katika sekta hii ya ujenzi wa nyumba za makazi?
Kusema ukweli ujenzi wa nyumba za makazi ambao unafaa kwa wakati huu, sana sana nitazungumzia Nairobi manake ndipo ambapo tumejenga.
Naam, naam.
Nyumba ambazo sana sana zinatakikana kwa sasa kwa sababu ya utapata wageni wengi wamekuja Nairobi kwa ajili ya kufanya biashara. Kuna mikutano ile ya UN, kuna mikutano mbalimbali ya organization tofauti tofauti. Kwa hiyo utapata wageni wanakuja kutoka nchi za nje, wanakuja kukaa wiki moja, wiki mbili wakiondoka.
Naam. Naam.
So sana sana hizi nyumba za studio ama bed sitter ama nyumba za one bedroom sana sana ndio zinapata soko.
Naam.
Ukijenga two bedroom, three bedroom unaangalia familia, na kwa sasa hizo haziendi sana na zinaenda kwa watu wa familia ambao ni wachache sana ambao wanataka kuishi katika area za Nairobi Central kama Westlands, Riverside, Kileleshwa. So nyumba za one bedroom, two bedroom area hizi za Uptown, Kileleshwa, Kilimani, Riverside zinafaa kwa sababu ziko na demand ya juu, alafu kisha unapata pesa nyingi ama unapata return kubwa, yani unapata rental income kubwa. Kwa hiyo naweza muadvise mtu yote ambaye ananisikiza leo hii, unaweza nunua hizo studio, one bedroom, ambapo utapata return Kubwa kuliko ukinunua two bedroom, three bedroom ambazo ni za familia. Naam.
Naam, kabla umegusia tu swala la wale wawekezaji wa kigeni ambao wanakuja na huwa wanaondoka mara kwa mara. Kabla niingilie hayo, nataka tu unijulishe kuwa kuna ubunifu wowote katika kurahisisha ujenzi wa nyumba za makazi wakati huu katika taifa hili?
Ndiyo, kuna urahisishaji kwa sababu kuna teknolojia ambayo serikali imeleta ambapo kwamba si lazima tuende kwenye ofisi ya ardhi kwenda kuangalia kama kuna permit fulani tunahitaji.
Naam.
Si lazima tuelekee pale to waste a whole one hour. Wajua vile kuna traffic huko Nairobi. So siku hizi utaingia kwenye tarakilishi yako uangalie, upate approval, upate authorization na uendelee na progress ya kuconstruct. Pia serikali imerahisisha mambo ya ports. Unaona kwamba wanafungua port Lamu, kuna ile port ya Mombasa inaendelea kutengezwa. So inaturahisishia kuleta mizigo na kuleta zile equipment tunazohitaji kujenga hizi nyumba. So serikali imetusaidia sana kwa kutengeneza hizi the new technology ambayo inatusaidia, teknolojia mpya ambayo inatusaidia kurahisisha the process, kurahisisha kupata approvals, wajua, na mambo kama hayo. Naam.
Naam, kama umesema kuwa swala la teknolojia zimerahisisha, pia serikali pia zimeleta kanuni tofauti ambayo zimewasaidia nyinyi kuendeleza ama zimebadili sekta hiyo ya nyumba za makazi. Je, sera za serikali zimebadili vipi katika kuwezesha ama katika uwekezaji wa nyumba za makazi hapa nchini?
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo serikali ilifanya ni kubadilisha zile title deed za nyumba. Kitambo wajua mtu alikuwa akinunua nyumba kama vile apartment ya one bedroom, unaulizwa jamani, unanunua hewa, wajua utatoa wapi title deed, you know.
Naam. Kabisa.
But sasa serikali imebadili kwamba utapata sectional title, ambayo sectional title ni vile kama title deed ya shamba, lakini ni title deed ya hiyo nyumba yako. Kumaanisha kwamba ukishanunua hii nyumba unaweza chukua hiyo title deed uende ukaombe nayo loan kama unataka, unaweza iweka against another property ununue, unaelewa? So unapata title deed ambayo inakupa, yani you own your house, you own that house. Inakuwa nyumba yako, haikui tena title deed chini ya title deed ile ya shamba. Inagawanywa sasa. Naam.
Naam, ni swala ambayo kwa kweli wengi wangependa kuyafuatilia na kuyajua kwa sababu wengi wangependa kuwa na vyumba vyao na pia kuwa na hati miliki ambayo ni sheria katika sekta hiyo.
Kweli. Kabisa.
Je, kuna nataka niongezee tu tuongelele tu masala kuhusiana na changamoto ambazo mnakumbana nazo kwa sababu wengi hawafahamu jinsi sekta hii inaendeleza kazi yake.
Naam.
Je, ni changamoto ipi zilizopo kwenye sekta hizi ya ujenzi wa nyumba za makazi?
Changamoto moja ni kupata shamba ambalo linafaa, nambari ya kwanza. Nambari ya pili, kuna watu wengi ambao wanafanya ujenzi. Kwa hiyo utapata kwamba nyumba ziko nyingi, ndio. Tofauti ya tuseme kwa mfano nyumba zetu na nyumba, yani kuja kujua tofauti ya nyumba ambayo ni quality nzuri na nyumba ambayo si quality nzuri ina take time, kwa sababu utapata mtu hawezi jua kwamba material imeimportiwa wapi. So tatizo letu moja kubwa la kwanza ni importation ya material, kupata hizo documentation ambazo nimetaja za kupata permit ya kujenga. Na saa zingine pia hali ya anga, kwa mfano juzi tumekuwa na El Nino, so kujenga nyumba kama hizo size yetu huwa si rahisi, manake lazima uangalie safety ya wale ambao wanaojenga, lazima uangalie quality ya material ambayo inaletwa, lazima uangalie pia hiyo soko kama itafanya ama haitofanya, na pia kupredict uchumi. Na sana sana vile dola ambapo imeongezeka inatutatiza sana, kwa sababu material zetu nyingi twatoa nje. Unaelewa, chuma twatoa nje, cement hiyo kutransport, mafuta pia yamepanda. Kwa hiyo inamaanisha pia tunapata kidogo hasara hapa na pale wakati wa ujenzi wa hizi nyumba zetu. Naam.
Kabisa, nitakuja kuregea kwako muda usio mrefu. Mwelekezi wangu ananiambia tuelekee katika eneo la Boulevard ambapo kuna taarifa inatolewa. Lakini kama tulivyo kuwa tukiendelea na mahojiano, mazungumzo ya moja kwa moja na Lucy Mongolia ambayo ni mwakilishi wa Val Real Estate ambayo inafanya swala nzima la uwekezaji katika nyumba za makazi, ambapo hii leo tukiwa akitusaidia tu kutupatia tu taswira kamili ya jinsi sekta hiyo inaendeleza kazi yake na jinsi wewe mtazamaji ama wewe Mkenya ambaye unataka kuanzisha ama kufanya mpango wa ujenzi wa nyumba za makazi, je, ni wakati mwafaka wa kusikiza ama kufuatilia mahojiano hayo moja kwa moja. Nirudi kwako Lucy, umeligusia tu masala kadha wa kadha kuhusiana na changamoto ambapo zilizopo kwenye sekta ya ujenzi na hapo awali ulikuwa umegusia kuhusiana na swali la wawekezaji kutoka nje ama wawekezaji wa kigeni. Je, ni vipi wawekezaji wa kigeni wanaweza kuweka mtaji wao katika sekta hii?
Nashukuru kwa kuuliza swali hilo, manake ni muhimu sana na watu wengi hawafahamu kwamba ukiwa kama wewe si citizen wa nchi hii ya Kenya unaweza nunua nyumba, unaweza nunua shamba, lakini inategemea. Kwa hiyo jambo la kwanza kujua ni kwamba lazima ufanye uwakili ni muhimu kuwa naye, lakini lazima ufanye utafiti wako wewe mwenyewe. Nambari ya pili utahitaji KRA PIN. Hiyo ni muhimu sana. Huwezi kosa kuwa na KRA PIN na uweze kununua either nyumba ama ploti katika nchi ya Kenya. Nambari ya pili ni kwamba nyumba zote ambazo zinazojengwa huku Nairobi lazima uangalie ile lease term ambayo iko kwenye title deed.
Naam.
Na kama ni title deed ya freehold inamaanisha hauwezi kununua nyumba hiyo, maanake sheria inasema ya kwamba huwezi nunua nyumba ambayo haina lease term kama wewe si mzaliwa wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo lazima property kuwe na lease term, lazima ukuwe na KRA PIN, na kwa sasa kwa ajili ya Ardhi Sasa platform ambayo ndio unafanya registration yako wewe mwenyewe wakati unaponunua nyumba, lazima ukuwe na nambari ya simu ya Kenya kufanya hiyo registration, maanake updates na pamoja na zile prompt zinatumwa kwenye simu yako ya nchi ya Kenya. So lazima uwe na KRA PIN muhimu sana, na lazima ukuwe na hiyo mobile number ya Kenya, ni namba ya simu ya Kenya.
Aha. Naam.
Naam.
Mara nyingi tu tunaonaga kuwa kuna changamoto ya kuwa unanunua nyumba ama unajenga nyumba wakati ambapo hali ya hewa iko salama, na baada ya muda ama miezi mitatu hivi hali ya mafuriko ama hali nyingine inakuja.
Naam.
Je, changamoto kama hizo mshawahi kumbana nazo na je, mmelitatua vipi?
Naam, kabla tuanze ujenzi sisi wenyewe huwa tunatafuta wale architects na tunatafuta wale ambao wanafanya ukaguzi wa hilo shamba waweze kujua kama ni area ambayo iko na tueleze vipi, yani ni kama a swampy area. Naam. So kama wakiangalia wakiona it's a swampy area, mijengo hii mikubwa mikubwa ambayo tunajenga huku Nairobi, huwezi jenga on a swampy area, maanake itazama ama itaanguka.
Naam.
Nafikiri umeona nyumba kadhaa ambazo zimeanguka ama zimezama, ni kwa sababu hawafanyi utafiti wa kisawasawa wa mchanga wenyewe na kuangalia kwamba wanaweza chimba chini kiasi gani, hawaangalii kwamba wanahitaji kuweka misingi inayotoshana namna gani ili waweze.
Naam.
Kwa hiyo kwetu sisi kabla tufanye ujenzi wa hilo shamba tunafanya utafiti, tunachukua michanga, tunaangalia sample, tunaangalia foundation itahitajika ya kiasi gani.
Naam.
Ndio kwa maana tunawahusisha watu wengi ambao ni professionals katika mambo ya ujenzi, ndio waweze kutu advise kabla tuanze. Yani tunatakana tu tumefanya, tunaweza chukua hata miezi 6 ama mwaka mzima ili ndio tuweze kujua kama tunataka kuingia kwa hilo shamba ama kama hatutaweza kujenga kwa hilo shamba. Naam.
Naam. Katika swala la wale ambao wanawekeza wa kigeni ambao wanawekeza hapa nchini, je, mnawalinda vipi nyinyi kama ambayo mnashughulikia swala hili la ujenzi wa nyumba za makazi, mnawalinda vipi katika kuhusiana na usalama wao na pia kujua kwa kuwa kweli wanawekeza pahala pazuri?
Naam. Naam. Sasa kwa mfano kwa Vaal Real Estate, kabla ya mtu anunue kwetu lazima tumpeleke kwa zile nyumba ambazo tumeshajenga tayari, aweze kuona kwamba kunacho ambacho tushafanya na nyumba ziko na wateja, kunao tenants, yani they are earning rent, kuna wapangaji wana earn rent, wanajua historia yetu sisi kama Vaal Real Estate. Nambari ya kwanza. Nambari ya pili, huwa tunapeana documentation zote ambazo zinahitajika, ni approvals, ni permits, ni title deeds, na Uzuri serikali imefungua kiasi ya kwamba unaweza chukua title deed yetu leo uende nayo kwa Ardhi Sasa utafute na utaipata na utaona kwamba haina tashwishi lolote.
Naam.
So hivyo ndo tumelinda foreigners wetu ambao wananunua kutoka kwetu.
Naam. Sasa tunataka tulegeze kamba kidogo tuelekee kuhusiana na suala la nyumba za gharama nafuu, yani affordable house.
Naam. Naam.
Ni mradi ambao umeanzishwa na Rais William Ruto na kweli amesisitiza kuwa mradi huo utakuwa utaendelea. Je, mnaona kuwa mradi huo itapunguza zile azma yenu ya kuendeleza ujenzi wa nyumba za makazi?
Halitapunguza mwelekeo wetu kwa sababu unajua serikali pia inaungana na sisi na inatupatia imetuelezea yani ajenda yake kuhusiana na hizi nyumba za bei nafuu. Kwa hiyo sio kwamba ati itapunguza chochote ama itafanya tukuwe na tashwishi ya kuendelea kujenga hizi nyumba, hapana. In fact on the contrary itatusaidia kupata wateja zaidi kwa sababu inamaanisha mtu kama mtu yoyote yule ambaye anapata salary mwisho wa mwezi anaweza kuja akainvest. Kwa sababu gani? Serikali inachangia upande wake na sisi tunachangia upande wetu kama private investors, alafu kisha tunaungana tunatengeza nyumba ambazo kila mtu anaweza afford, ili mradi kila Mkenya awe na nyumba ikifika at least 2030 wajua. Naam.
Naam, swala hili la nyumba za gharama nafuu kwa kweli sasa imepelekwa mpaka magatuzini kule magatuzi.
Naam.
Je, mnashirikiana vipi na serikali hizi mbili ili kusaidia yule ambaye anataka kuekeza ama yule anataka kuweka mtaji wake kwenye nyumba za makazi?
Kwa sasa kama Val Real Estate tuko na mazungumzo na kaunti ya Nairobi ili tuweze kujua vile ambavyo tunaweza ungana, tuweze kutengeneza nyumba ambazo ni za bei ya nafuu ambazo zinaweza yani wenye ambao wanaonunua kama wanataka kuishi humo ndani, maanake sana sana hizi nyumba ambazo ni za bei nafuu naamini kwamba watu wengi watataka kununua ili waishi, ili waondoe tatizo la kulipa kodi kila mwezi. Kwa hiyo tunaketi chini na serikali ya county government hii ya Nairobi ili tuweze kuzungumza nao, tuweze kujua vile tutakavyoshikana mkono na kusaidiana ili tutengeze nyumba ambazo ziko affordable. Naam.
Katika nyumba hizi za gharama za nafuu, wale wapangaji wa vyumba hizi wanasisitiza kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa pia utarahisisha kuleta kazi kwa vijana ambao kwa kweli ni swala ambalo ni changamoto kubwa katika taifa hili.
Naam.
Je, nyinyi pia mnachangia vipi ili kuendeleza azma hiyo?
Ya uajiri wa Naam.
Naam.
Nyumba ambazo tunazojenga kwa mfano huhitaji takriban watu 200 300 kila siku ili ujenzi uendelee. Kwa hiyo sisi kama Val Real Estate tukiungana na serikali na tuweze kuanzisha mjengo wa hizi nyumba za bei nafuu na pamoja na zile nyumba ambazo tayari tunajenga, inamaanisha kwamba tutaajiri takriban watu 200 kwa kila mjengo. Hiyo inamaanisha tunaongeza opportunities za uajiri katika kaunti ya Nairobi. Na wajua in the future tuweze jua kwamba tuweze expand the whole of Kenya, alafu tuajiri watu kutoka kaunti tofauti.
Naam, kuna swala hili la je, wakati huu ambapo kuna nyumba za gharama nafuu na pia nyinyi mko katika sekta hii ya ujenzi wa nyumba za makazi, je, unahisi mwelekeo ni upi baada ya miaka miwili mitano hivi ambapo pia swala hili la nyumba za gharama nafuu zikianza kuonekana vizuri?
Naam, watu wanazidi kuongezeka kila siku. Nafikiri population ya Kenya imeongezeka over the years. Kwa hiyo tuna matumaini ya kwamba demand itaongezeka hata kuliko ilivyo saa hizi, na vile serikali itashikana na sisi itatusaidia kuongeza hizi nyumba ili demand isiwahi pitwa na idadi ya watu ambao waliopo nchini Kenya. So tuna matumaini kwamba tutaendelea kukua, yani idadi ya watu inavyoendelea kukua ndipo demand inavyoendelea kukua, ndipo tutaendelea kushikana na serikali na kujenga nyumba hizi all over Nairobi na pamoja Kenya as well.
Mtu ambaye anakutazama sasa hivi ambaye ako na nia ama azma ya kujihusisha na ujenzi wa nyumba za makazi, je, unamwambiaje kuna fursa gani katika sekta hii ya ujenzi wa nyumba za makazi? Naam.
Ningewaeleza kwamba wachukue hatua, wanaweza pitia ofisini kwetu, tuko open kudiscuss. Mimi mwenyewe niko pale ku advise na ku guide. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuingia katika sekta hii anaweza tupitia ofisini kwetu Val Real Estate pale Keystone Park. Tunaweza zungumza nao, tunaweza wapatia guidance, tunaweza watembea nao ili waweze kujua vile ya kuingia katika biashara hii na vile ya kujenga na vile ya kushikana pia na serikali na vile ya kupata hizi Documentations ambazo zinahitajika.
Naam.
Naam.
Hapo awali ulikuwa umezungumzia suala la jinsi teknolojia imeanza kuboresha sekta hii. Je, kuna mbinu zingine mpya ambazo kwa kweli mnatumia ama mnaangazia wakati huu ambapo mnaendeleza shughuli hii ya ujenzi wa nyumba za makazi?
Naam. Tuko na nilitaja hapo awali hiyo Ardhi Sasa. Ardhi Sasa portal ni portal ambayo unaingia unafanya registration kama wewe ni mwananchi wa Kenya ni direct, yani ni straightforward. Lakini kama wewe ni foreigner itabidi ufanye registration na usubiri, maanake wao wanaishughulikia kwa muda wa siku kama 30 maximum. Alafu kisha kuna Teams pia. Teams inasaidia vipi? Kwamba sisi kama Val Real Estate huwa tuna manage units zetu, yani ukishanunua tunakutafutia mpangaji, alafu tunakusaidia kusanya rent na kuilipa. Sasa wakati wa kufanya returns, wewe kama mwenye nyumba si lazima ushughulike uanze kwenda KRA kufanya nini. Tuko na application inaitwa Teams ambayo imetengenezwa na KRA ambayo inatusaidia kufanya returns on your behalf. So mambo kama haya ambayo serikali imetengeza imetusaidia, ni teknolojia ambayo imesaidia kurahisisha kazi ya kununua, ya kufanya registration na kufanya management ya hizi units. Naam.
Baadhi huwa wanasema changamoto ni wale ambao mkifanya zile ushirikiano kati ya serikali na nyinyi ambao ni watu wa kibinafsi ambao mnaendeleza hizi ujenzi, kuna wale ambao wako katikati pale ambao wanaleta zile nasema ufisadi huku ndani. Je, mnalitatuaje swala kama hilo? Na
Kusema ukweli ufisadi upo nchini humu Kenya ndio, lakini ukifuatilia mipangilio ambayo imewekwa na serikali straightforward, yani uweze ukipatana yani na mawakili ambao wanaelewa hii system na ukipatana na professionals ambao wanaelewa hii system, hizo kona na shortcut huwa si lazima. System za serikali ziko straightforward, system za real estate ziko straightforward na ziko available kwa mtu awaye yoyote. Hata sheria yenyewe ya real estate iko online, unaweza Google na unaweza soma constitution, itakusaidia kuweza kuelewa hizi system so that tuache kutafuta watu wa kukukatia kona, manake I mean, watu ambao watataka pesa hapo katikati ni wengi, lakini kama unajua system yako vizuri utajua ni nani unakwenda kwake na ni nani unailipa, manake system zote za serikali I believe kwa sasa ziko online. Naam.
Naam, ujio wa ili mradi wa nyumba za gharama nafuu unahisi kwa kuwa haitawaathiri nyinyi ambayo mnafanya swala hili la ujenzi wa nyumba za makazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ama Mkenya akiona kuwa anapata nyumba za gharama nafuu ambapo inajengewa na serikali hataenda kuelekea kwenda kwa wale watu ambao wanafanya ujenzi wa nyumba za makazi?
Ndio, hiyo ni competition, sitakataa. Lakini ujue kila mtu huwa ana test yake, yani unajua kama wewe ukiingia kwenye duka kwa mfano utataka kununua Toyota, au mwingine atataka Rolls Royce. Kwa hiyo kunao watu ambao wanataka nyumba tofauti, yani mahitaji ya soko ni tofauti. Kwa hiyo hatuoni kama nyumba za bei nafuu ni jambo la kutukufisha moyo vile, kwa sababu tunajua kunao ambao watataka kununua nyumba design zetu na kunao watakaotaka kununua zile nyumba za affordable housing. Kwa hiyo it's not a competition, yani it is to satisfy the whole community so that kila mtu awe na kitu ambacho anaweza nunua kwenye soko. Naam.
Naam, huyo alikuwa Lucy Mongolia ambayo ni mwakilishi kutoka Val Real Estate akitufahamisha tu mengi kuhusiana na swala la ujenzi wa nyumba za makazi humu nchini na jinsi wanashirikiana na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti ili kuboresha swala zima la ujenzi wa nyumba. Mtazamaji, kuna taarifa za moja kwa moja ambayo tunaipata sasa hivi kule maeneo ya Shakahola. Picha za moja kwa moja katika maeneo ya Shakahola. Sasa turejee tena kwenye mdahalo wetu ama mazungumzo yetu ya moja kwa moja kuhusiana na ujenzi wa nyumba za makazi humu nchini ambapo Lucy Mongolia alikuwa anatusaidia kufafanua na kutupatia tu taswira kamili kuhusiana na jinsi mpango wa ujenzi wa nyumba za makazi zinafanyika. Na kama ulivyosema hapa awali kuwa wawekezaji wa kigeni na pia wawekezaji humo nchini, munazingatia vipi ili kudumisha usalama wao kwa kina, sio tu wale kutoka wa kigeni ambao wanatoka?
Naam.
Naam.
Well, tunazingatia usalama wao, yani wasije wakanunua nyumba na wapate kwamba baada ya miaka 2 ama 3 hawana cheti cha hicho cha title deed yani. Tunahakikisha kwamba hiyo process ya registration tunawahusisha ili mradi waweze kujua vile ambavyo title deed yao inatengezwa. Alafu pia tunawa encourage kutafuta mawakili wao waweze kuwawakilisha ili waweze kujua kwamba wako safeguarded yani, maanake unajua tukitumia wakili wetu peke yao itakuwa ni kwamba we are doing favoritism towards our company, lakini tuna encourage wachukue mawakili wao pamoja na mawakili wetu, wanaungana, wanasaidia kufanya ile process ya registration. Alafu tukishafanya process ya registration, tukishamaliza nyumba vile, huwa kunatengenezwa owners corporation. Sasa Owners Corporation ni kampuni ambayo inatengenezwa na registrar ambayo inasaidia katika kugovern rules and regulations katika hiyo building. Kwa hiyo hiyo Owners Co, watu wote ambao wamenunua nyumba katika hizo building ni members, yani ni shareholders. Kwa hiyo uamuzi wowote kuhusiana na nyumba hiyo, uamuzi wowote kuhusiana na title deed za hiyo nyumba, uamuzi wowote kuhusu kuuza au uwekezaji wa shares ama chochote kile, uamuzi wote unafanywa kwa pamoja by all the owners, unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni kumaanisha yani ya kwamba hakuna mtu yote anaweza amka leo akaamua kufanya uamuzi wote kuhusu hizo nyumba bila uamuzi wao wote kwa jumla.
Bila kushirikiana wao wote.
Bila kushirikiana, yeah, lazima washirikiane wao wote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ananunua usisikie uoga ama usione kama ambaye jambo lolote linaweza fanyika, manake Owners Co inakulinda na Owners Co inakuwa represented na wakili mmoja ambao wao wote wanachagua kwa pamoja.
Naam.
Naam.
So dakta, hapo awali ulikuwa umesema kuwa nyinyi mnafanya ama mnafanya mpango wa ujenzi sana sana hapa kaunti ya Nairobi.
Naam.
Ni swali moja tu ningekuuliza, je, ni kaunti gani baada ya Nairobi ambayo ungeshauri mtu aweke mtaji wake ama awekeze katika nyumba za makazi?
Kwa sasa kaunti ya Nairobi ndio inakuwa kwa sana na kwa kasi. Tumeona kaunti ya Mombasa pia inakuwa, manake watu wengi katika zile holiday season wanakwenda wanaelekea Mombasa. Kwa hiyo area ya kaunti ya Mombasa pia ni pahali pa uwekezaji, maanake unaangalia watalii wengi both local na wale ambao wanatoka nchi za nje huja na wanapenda kuelekea Mombasa kwa ajili ya bahari ama huja Nairobi kwa ajili ya holiday na kujivinjari area hizi za Nairobi na Mombasa. Kwa hiyo Mombasa is the next place to look at.
Na mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, tuko na dakika 3 tu, lakini kabla ni kuachilie, nataka nikuulize swali moja tu. Je, ugatuzi umesaidia vipi sekta hii ya ujenzi wa nyumba za makazi?
Ungepata kwamba kitambo watu wengi wangesisitiza kujenga either Nairobi ama Mombasa, lakini ugatuzi umesaidia kwa sababu umefungua hizi kaunti zingine, tukaweza kuona the possibilities that are in these other counties. Tukaweza kuona kwamba watu wanaweza jenga factories, watu wanaweza jenga, na wakiendelea kukuza hizi kaunti zingine mahitaji ya nyumba yanaongezeka. Kwa hiyo inamaanisha sisi kama wajenzi wa nyumba tunapata biashara katika kaunti zingine other than kaunti zile ambazo zilikuwa main kama Mombasa na Nairobi. Kwa hiyo ugatuzi umesaidia sana, unatukuza sisi kama wajenzi wa nyumba na unakuza economy. Kwa hiyo it's important, it's good.
Nafikiri kabla hatujakunja jamvi la mazungumzo hayo, wito wako wa mwisho ama neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi ambayo ako na azma ama anataka kuanza shughuli hii ya ujenzi wa nyumba za makazi ama pia nyumba za gharama nafuu? Naam.
Ningemtia moyo ama ningemtia moyo kwamba aende na aingie na aanze kuinvest. I feel the best time kuinvest ni sasa, na kama mnavyojua nyumba haiozi, ni akiba ambayo haiozi. Nyumba, shamba, real estate ni akiba ambayo haiozi. Kwa hiyo ningependa kuwa encourage Wakenya wenzangu muweze kuingia kwenye real estate investment, na watu wa kwanza kutizamia huku Nairobi ni sisi Val Real Estate. Vile nilivyosema, mnaweza tutembelea ofisi zetu ziko Riverside Drive 95 Nairobi. Mnaweza kutupigia simu, mnaweza kutupata kwenye Facebook, Instagram. Mnaweza kutupigia simu directly pia ama kututumia email in case mnataka information, lakini ningewa encourage kwamba watu waingie kwenye investment ya real estate, ni akiba ambayo haiozi.
Naam.
Naam.
Asante sana mtazamaji. Huyo ni Lucy Mongolia ambayo ni mwakilishi.
Wa Val Real Estate. Kauli mbiu wakisema ni nyumba ni akiba, kumbuka akiba haiozi. Mtazamaji, ni kipindi cha Tamrini ambapo tumefikia kikomo tukiwa tunalizungumzia kuhusiana na swala la uwekezaji katika nyumba za makazi. Anasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii. Shukran za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli, na mwachia mwenzangu Irene Muchuma Odim akupatie taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Kwa heri.